Ukumbusho huo umetolewa na Ustazi Mrisho Athumani katika hotuba yake ya sala ya Ijumaa iliyosaliwa katika msikiti wa Ibadhi mjini Shinyanga, ambapo amesema wapo baadhi ya waumini wa Kiislamu ambao pamoja na kufanya ibada lakini pia wanaamini mambo ya kishirikina.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, wallahi hakika tulituma katika kila umma tulituma mjumbe. Anibudu Allah, wajumbe hao wawaambie watu wao kumwabudu Allah mtukufu, wajtanibu taghut, na mjiepushe na ibada za kishetani za kishirikina. Allah mtukufu alijua kwamba kuna mtu aweza kuwa anaswali, lakini baada ya swala anaenda katika shirki. Akiona tabu, akiona dhiki katika maisha yake, ataenda katika makaburi kwenda kuomba. Kwa hivyo Allah mtukufu akajua kuna watu waweza kuona swali, lakini baada ya kuwa na mwabudu yeye bado wanataka msaada kwa asiyekuwa yeye. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah.
Kwa upande mwingine, Ustazi Mrisho amewahusia waumini wa Kiislamu juu ya umuhimu wa kuwatii wazazi wawili ili waweze kupata radhi zake Mwenyezi Mungu, na kwamba yeyote anayewatupa wazazi wawili anakuwa amefanya dhambi.
Utamkuta mtu mama anaishi maisha ya dhiki ama baba anaishi maisha ya dhiki, na mtoto bado ana uwezo wa kumtazama. Wapo ambao wanaweza wakaishi vizuri na wazazi wao, lakini baada tu ya kuoa basi wazazi tena wanakosa thamani. Anaweza akamsikiliza mwanamke kwamba mimi sitaki kuishi na baba yako ama sitaki kuishi na mama yako, naomba umpeleke mahala popote, kama kumhudumia mhudumie huko huko. Subhanallah, mtu anachukua jukumu la kumwondoa mzazi wake kumpeleka huko aliko. Akaona sasa haifai wewe ukae na wazazi, kadhalika na wewe watoto wako watakuja kukufanyia hivyo hivyo.
Nao waumini wa Kiislamu waliosali katika msikiti huo wameelezea kuguswa na hotuba hiyo, ambapo wametoa wito kwa kila muumini wa Kiislamu kusimama katika njia ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na vitendo vya kishirikina na wawatunze wazazi wawili.
Hotuba nimeisikia ni nzuri. Imamu katuhimiza kuacha shiriki na kuwafanya toa kwa wazazi wawili. Limependeza na ni nzuri kwa kweli.
Imezungumzia shirki. Cha msingi ni sisi waumini kuyachukua na kuyafanyia kazi. Leo watu wengi tumekuwa tukiswali kweli, tunafanya ibada, lakini tukitoka katika ibada tunaenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hichi kitu ndo akifai, akifai na akifai kabisa. Na hutuba ya leo ni nzuri kwa kweli, tumeipenda.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Shinyanga, Suleiman Abedi wa Sayari ya Imani.